Hawa ni watu wazima. Sawa, jana wamelala sebleni. Tena chini. Wataendelea kukaa hapo hapo sebleni? Hawa ni watu wazima, ni watoto wa kike, ni watu wazima. Hebu niambie, watalala wapi?
Kaa kimya. Sikia wewe. Sasa hamisha mizigo yako upeleke sebleni. Utawapa chumba chako hapo. Utalala sebleni hapo, siku sio nyingi. Utapata pesa yao, hawa wataondoka. Kwanza mimi nina pesa. Alafu nina mipango mpaka na wabunge.
Una pesa wapi tapeli tu wewe mwendawazimu, una lolote, una chochote, upo upo tu, julikani kikeni wala kiumeni mwendawazimu. Wewe una pesa wewe? Ungekuwa na pesa ungenidhulumu mimi mwanamke mwenzio, na kanga kifuani. Kama hodari si ungeenda huko ukakutana na manyapala wenzio hapo kando ungekujua kweli wewe tapeli. Una lolote? Firauni mkubwa wewe.
Wewe hata kishuka malaika utakuja kubadilika kamwe. Hata akishuka Mungu mwenyewe hapa huwezi kubadilika. Ndugu zangu, kwanza naomba nimsamehe kwa niaba ya huyu bibi. Huyu ndio hivi hivi wa kila siku ni matatizo, ni matatizo. Na karibuni kwenye hili kasi la matatizo, kasi la Bimsela. Kwa hiyo kaeni mkitarajia kwamba humu ndani matatizo kila siku, kila siku matatizo. Okay, mimi nitatoa vitu vyangu, nitalala hapa sebuleni. Nitakaribisha huko chumbani wakati nyingine za kuwatafutia hela zinafanyika. Mimi mwenyewe nikipata nitawapa muende kuangalia sehemu nyingine. Ila bibi, unakosea sana.
Ndio huyo.
Sister. Sister.
Kaka.
Vipi?
Salama, Kashim.
Ndio.
Unamjua kumbe?
Kakaangu.
Nimekutana naye njiani akawa anaulizia, kwa kanipa kila kinielekeza. Naona inakuja kwenu, nikasema ngoja nimlete.
Kakaangu.
Kakako. Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante.
Basi mimi niko ndani.
Aya kaka.
Asante sana.
Haya sawa.
Mungu akujalie bwana.
Haya kaka.
Uwe na moyo huu.
Haya sawa sawa.
Dada. Unajua nimetafuta sana. Na sikudhani kama ningekuja kuwapata. Ila nashukuru nimewapata.
Sasa unatutafuta ili iweje? Na kwa nini unatutafuta?
Najua mna hasira na mimi. Ila ujinga wa Abdul mimi sihusiki kabisa. Dada, nimewatafuta ili mradi niweze kuwachukua niwapeleke kuishi nyumbani kwangu.
Tukaishi ili iweje?
Nyumbani kwangu
Na kwa nini? Kivipi? Halafu usichokijua kakaangu, ile maisha tulikuwa tunaishi kwenu kule, zile zilikuwa ndoto za mchana.
Hamna dada. Ile sio ndoto. Yaani ndio maisha yetu asili. Yaani ndio maisha yenu.
Hapana.
Dada, amini ninachokisema.
Sasa ni ndoto za mchana. Tushatoka stage hiyo, mimi tushatoka kabisa. Tuna amani na mamangu, tuna maisha mazuri. Ndio. Sijakataa mmetufukuza kwenye nyumba yenu. Mkatutimua mimi na mamangu. Nimemkuta mamangu analia nje. Iliniumiza sana. Nilijisikia vibaya. Laiti ingekuwa ndo wewe unamkuta mamako analia pale nje na mabegi. Yaani ungechukua, yaani ungelichukuliaje yani? Ungejisikiaje? Sasa vile nilivyokuta mamangu analia, iliniumiza sana. Mkatufukuza kwenu, mkajikuta nyinyi ndo nyinyi mmemaliza maisha, mmefika. Yaani Mungu kawapatia yani. Si ndo manake? Nyinyi ni kina nani? Na sisi ni kina nani? Mpate nyinyi mna nini na sisi tuna nini? Mlichokipata nyinyi na sisi tutakipata. Stage mlionayo nyinyi na sisi tutakuwa nayo. Na hapa hatulipo, hapa tumestiliwa. Sijakataa. Ila tutapata vya kwetu.
Na sio vya kwenu, vya masimango. Mtu unakula chakula kipiti, unasimangwa. Kaka, hebu kuwa makini na mambo yako unakuwa unayafanya, eti unakuja eti twende. Wewe, tumechoka na hizo drama zenu. Tume nini? Tumechoka. Hapa tulipo tuna amani. Yaani kwa upande wangu mimi sijui mama, ila mimi nina amani sana, najisikia amani. Tunalala, tunaamka na maisha mengine yanaendelea.
Sawa dada, nimekuelewa.
Tushafungua ukurasa mpya. Hebu msituchanganye. Mnataka roho zetu? Mnataka nini labda? Si mtuache lakini kaka, mtuache. Tuna amani. Please, naomba mtuache.
Sawa dada. Ila mimi naondoka. Mama mdogo akija mwambie Hashimu alikuja.
Ehe, bibi wewe sasa hiyo leo anza eka eka utafikiri unaenda kumfunda mwali ya wapi?
Mama,
Ha?
nataka kutoka kidogo niende mara moja.
Unataka kutoka uende wapi mwendazimu wewe? Ukae huko. Nataka nikuangalie usoni. Ehe. Sasa kinachokuchekesha mimi nachekesha au?
Mama jamani.
Aya, ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa natoka tu mara moja naenda zangu pale mbele narudi. Sichelewi kurudi.
Hivi ulikuwa unatoka vitu hivi viko nje ndoi hapa barabara kubwa hivi ndio vitu vinaibiwa hivi hivi. Eh?
Afu mama Kashimu kaja. Yaani kazunguka kote huko kazurula. Vu kaja. Eti anatutafuta sisi.
Haya, alikuja alikuwa na shida gani alivyokuja alivyokuelekeza?
Oh, nimewatafuta sana. Sijui kameenda kamerudi, kumbe mpo hapa. Nyumba yenyewe hii, mazingira yenyewe haya. Yaani anaanza kunyali sehemu tunaokaa, eti maisha yetu magumu. Nikamwambia, kaka, haya maisha unayoona wewe ni mabaya. Sisi kwetu ni mazuri. Tunalala, tunaamka, tunakula. Mimi na mama yangu burudani. Kwa hiyo wewe na maisha yako tumewacha huko na nyumba yenu na mke wako, fanyeni mambo yenu. Mbona mnatufuatilia? Shida nini? Mnataka mtoe roho zetu jamani? Mimi na mama yangu mnataka kutoa roho. Mbona nakuwa hivyo? Yaani mimi kwa kifupi mama, nimempa vya kwake. Sijataka kumbakisha hata kidogo. Sasa tufuatilie kitu gani sasa? Si tumewaacha na maisha yao. Kuchi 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 kiguu na njia ili iweje? Mimi nimemalizana naye.
Ndiza, mbona umejimaliza sana eh? Yule pale Hashimu anakosa lolote? Mtu mzuri tu, ana matatizo yote, moyo wake umetakasika tena safi. Ana tatizo lolote mwanangu yule, ana sababu zote kupita mimi mama yake mdogo.
Yule.
Ila mwendawazimu shetani wa mguu mmoja buduli ndo mwendawazimu yule. Ndo mchezo wa tabia. Lakini yule Hashimu yule, hata mimi nifeleo hapa nikupile macho kuupe. Yule wewe nenda tu kaishi na utaishi naye vizuri tu.
Yule. Hey, mama, lao hili moja.
Nilikuwa nakuomba tumsubiri hata Abduli arudi, maana si tuwezaje kuondoka kabla Abduli hajarudi.
Sikiliza binti. Hii nyumba sio msaada. Sawa? Haisaidii omba omba.
Hashimu! Ni nani aliyekupa madaraka kuongea maneno katika nyumba hii? Naomba niambie. Hii nyumba ni nani? Mpaka unaongea maneno yote haya. Nisikilize. Katika nyumba hii wewe ni mtoto tu na utabaki kuwa mtoto. Wewe ni kinda na utabaki kuwa kinda. Hivyo basi, huyu binti unayemuona hawezi kutoka katika nyumba hii. Ataendelea kuishi hapa mpaka pale nitakapoamua mimi, sio wewe.
Abduli asingeuza nyumba bila kumshirikisha yule mwenzake. Lao hili akili zao oni pipa na mfuniko vimekutana.
Yaani waacha kumsupport huyu sijui huyu. Yaani wote lao ni moja. Hamna mwenye wafadhali wala mwenye ukweli, wote ni waongo. Hamna kitu pale. Kwa kifupi yani box.
Ba, kumbe ndiza adabu siku hizi una eh? Eh? Una nikurudishe tena jandoni ukacheza huko kwenye unyago mara ya pili, si ndio? Wewe si jamaa yako yule? Eh? Usiwe na chuki za binafsi za kumchukia Abduli mpaka kwenda kwa Hashimu wewe mwendawazimu wewe. Yule nimeshakwambia mimi ndo mama yako. Najua Hashimu vizuri. Mimi na wewe kwanza kuliona jua nani? Wewe. Mimi eh? Sasa kwa nini unanipinga? Kwa nini hutaki kuelewa? Hashimu ametakasika roho mpaka moyo. Ila tu kinachosababisha mimi siri yangu mimi kutokwenda kule kwa mke wa Hashimu kwa ajili ya mke wa Hashimu tu. Tuna sababu zetu tu zimejificha ndani ya moyo. Wewe mtoto mdogo siwezi nikakwambia. Ndio hicho tu, lakini kuhusu kule kwa Hashimu hata kama mimi nifelewe kule una uwezo wa kwenda na ukaishi vizuri. Sasa unasema wako kulambila wako. Kulambila wako ndiza wako. Wako. Iye. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Hakuna cha kwenda wapi, hakuna cha kwenda wapi. Ndani kaangalie pale kama una chochote kitu hakuna ndani. Chukua 2,000 kaangalie tembea tuje kuchambua.
Mama, kupika tena. Usimekwambia mimi natoka tu mara moja naenda narudi, sichelewi kuja.
Kwa hiyo mimi hapa ndo ndiza, wewe ndo mama, si ndio? Tunabishana, si ndo maana yake? Nitakuchenjia mimi sasa hivi unanijua. Mimi kupigana na ukuta kwa kitu cha kawaida na unanijua vile vile. Kung'oa mti na meno sishindwi. Nenda kapike, nenda ndani kaangalie kama kuna kitu leta hapa tunani. Hamna, chukua hela kachukua tembea tuchambue hapa.
Bwana, mama jamani, lakini.
Binti. Hivi unajua kwa nini nimekuita? Kipindi nakuja nimekusikia unaongea na shemeji yako kwamba wewe ni mke wa Abduli. Kwa hiyo nimeona kama ni mke wa Abduli ni lazima anajua vitu vingi sana kwa Abduli. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniambie kila kitu kuhusu Abduli.
Mimi sijui chochote kuhusu Abdul.
Usinifiche. Siku zote unapoishi na mume, sidhani kama utakosa kujua vitu ambavyo anavifanya. Hivyo basi, naomba uniambie kila njia aliyokuwa anapita na kila mambo yote aliyokuwa anafuatilia. Usinifiche, niambie kweli.
Kusema kweli, mimi kitu ninachokijua ni kuhusu tu mauaji. Baada ya kuwa amejulikana kwamba amefanya mauaji, polisi wakaja kumtafuta akakimbia. Na toka siku ya pili kuonana mpaka leo.
Nisikilize. Mauaji nayafahamu na najua mpaka alivyokimbia. Ninachokihitaji, nataka nijue vitu vyote ambavyo anafanya Abduli, sehemu zote anazopitia, mambo yote anayoyafanya, najua unayajua. Niambie pasipo kunificha.
Sijui chochote zaidi ya hilo.
Hujui chochote? Niokote pochi langu. Utaniambia ukweli uniambie?
Sijui chochote.
Nakwambiaje? Ongea ambacho kitu unakifahamu chote.
Sijui chochote.
Usiniambie hujui chochote.
Sijui chochote.
Unaishi na mume usijue kitu? Binti, ninakupa siku 3. Nakupa siku ngapi? 3. Usiponiambia chochote, usiponiambia mambo yote yanayofanyika kwa Abduli, utaondoka kwenu ukiwa umeharibika sura.
Sijui chochote mimi.
Naomba useme. Nisikilize. Fanya kile kitu nilichokuambia. Nadhani unafahamu ni kitu gani kimesababisha nikakuita hapa. Na tumeshaongea mengi sana. Kwa kipindi hiki ni wakati wa kufanya kazi sasa. Unajua kuna mtu alikuwa anafuatilia masuala yangu. Kwa hiyo nataka wewe ndio ufuatilie hivyo vitu. Njia zote zilizokuwa anapita Abduli, mipango yote aliyokuwa anafanya Abduli, wewe ndio utakayeifanya kwa sasa.
Mimi nimekuelewa madam. Labda nikuahidi kitu. Mimi nitaanzia pale alipoishia Abduli mpaka mipango yote iende kama ilivyopangwa.
Vizuri. Na labda nikuahidi kitu kimoja. Endapo utafanikisha hili swala, tukakalia kile kiti, utakuwa mtumishi wangu pia. Na kwenye familia yako najua nikufanyia kitu gani. Fursa yote itakayotokea utanufaika wewe na familia yako pia.
Nimekuelewa madam. Mimi nitafanya kila niwezalo kuhakikisha kiti cha ubunge kinakuwa mikononi mwetu.
Safi. Jitahidi kufanya hiyo kazi.
Unajua kuwa kubadilisha mbichi kuwa mbivu ni jambo rahisi sana.
Maneno yako yaendane na kazi nitakayokupatia. Najua na kuamini unaweza kufanya hiyo kazi kwa uweledi zaidi. Kingine, kipindi nimefika hapa nimesikia habari kwamba kuna kijana anakubalika sana kwenye mioyo ya watu na anakubalika jimboni. Sasa nina wasiwasi asije akatunyang'anya kile kiti cha ubunge. Akitunyang'anya inakuwa ni shida kwetu. Kwa hiyo inatakiwa ufuatilie zaidi na ujue ana nguvu gani ambazo anazitumia na anapita njia gani, ili tumwahi kabla hatujakosa kiti cha ubunge.
Mimi nitaifanya kazi kama ulivyoniambia na nitaifanya kazi kwa weledi mkubwa kabisa.
Vizuri. Basi nafikiri nikutakie kazi njema.
Asante.
Anza kufuatilia kazi.
Sawa.
Sina kuuliza.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Habari za siku?
Salama, habari za kwako?
Salama tu, za siku nyingi, za miaka, za kupoteana.
Salama, vipi familia?
Haijambo kidogo.
Karibu.
Wifi, mimi nashukuru tu kukukuta, maana nilipata taarifa kwamba wifi yako amefika, nikasema ngoja nikathibitishe huko huko nikaone kama kweli amefika, na kweli nashukuru Mungu nimekukuta. Yaani nimefurahi kweli, yaani nimefurahi kama siku niliyozaliwa. Maana imani tu hapo utanisaidia iliyonileta, maana nina matatizo hatari. Na matatizo hayo yote yalisababishwa na Abduli. Abduli mimi amenifanyia vibaya hatari, yaani ameninyanyasa mimi, amenitesa, amenitenga, amenifukuza kwenye nyumba ya dadangu mimi, tena dadangu mimi wa kuzaliwa tumbo moja, baba mmoja mama mmoja, yaani amenyonya yeye ndo nakuja kunyonya mimi. Lakini Abduli alichonifanyia ni kama mimi mbaki. Yaani mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa, hata sijui amenitoa kivulini na kuniweka juani. Kwa hiyo ifi yangu naomba nisaidie tu kama mwanamke mwenzio, maana hata sielewi, maana wewe ndo babake Abduli.
Kwa umetoka kwako unakuja kwangu kwa ajili ya kuomba msaada. Naomba unisikilize. Kila kitu ambacho amekifanya Abduli ni mimi ndo niliyemtuma. Kuuza nyumba, kugombea ubunge, ni mimi ndo nilikuwa nataka hivyo vitu vifanyike. Eti leo hii unakuja unasema Abduli, Abduli, Abduli ni nani? Sasa sikia. Alafu ni mtu mzima eti. Yaani mtu mzima bado unaenda unaomba msaada. Mwanamke uliyekamilika, mwanamke mwenye nguvu. Unang'ang'ania kukaa kwa watu. Unang'ang'ania kukaa kwenye nyumba ya familia. Unajua alijengaje? Unajua alipataje hiyo nyumba? Jitume mama. Pambana. Tafuta. Upate kwako. Usipende kukaa kwa watu na usipende kuomba msaada. Alafu eti unakuja unaniomba msaada mimi mtoto wa kike. Unamwomba msaada mwanamke mwenzio? Ni kweli? Nilizania wifi yangu unakuja unatoka huko, nimesikia wifi amekuja, hebu nikamsalimie. Unakuja kuomba msaada. Hapa sio kituo cha yatima. Watoto yatima vitu vyao viko huko. Kaombe msaada, lakini sio kwangu. Kwanza naona unachafulia hali ya hewa tu. Kifupi, naomba utoke.
Nashukuru ifi yangu kwa kashifa ulionionyeshea mimi binadamu. Dada yangu alizaa na kaka yako wewe, Ndio maana ujamaa bado upo kwa sababu familia wapo, watoto wawili, Abuduli na Hashimu. Sasa kama we mimi unanitenga, unashindwa kunisikiliza, na kinachoniumiza zaidi unaniambia kwamba wewe kumbe yote yale aliyofanya Abuduli kipindi hicho, wewe kumbe ndio ulikinituma. Sasa kama ulikuwa unanituma mimi hata sina cha kusema. Mwenyezi Mungu ndo atanilipia mimi na familia yangu.
Wewe Chunde. Chunde. Wewe Chunde, nakwambia utoke humo ndani. Hivi ulijua utanikimbia miaka yako yote, si ndio? Nakuuliza kwa nini utanikimbia? Sasa mimi nimefika na mtoto wa kike, toka mtoto wa kiume ndani tuongee kama yuko ni mwanaume kweli. Mshenzi mkubwa wewe. Toka nakwambia humo ndani nakusubiri.
Hivi wewe ni nani? Unaingia nyumbani kwa watu bila adabu wala heshima. Na huyo Chunde ni nani?
Oh. Nilijua tu kwamba Chunde na watoto wapi na wapi. Chunde amezoea mishangazi kama nyinyi. Anageuza geuza tu kama chapati. Sasa nisikize nikwambie, huyo Chunde ni bwana yako. Naomba nitolee humo ndani, mshenzi mkubwa sio kuwa na heshima na adabu. Naomba utoke humo ndani Chunde. Toka humo ndani tuje kuonana na mimi nimeshafika hapa. Malaya mkubwa wewe, toka humo ndani. Nya!
Mimi sio mtoto mwenzio. Na pia mimi ni kiboko ya watu wapumbavu kama nyie. Unaingiaje ndani kwa watu bila heshima, bila adabu? Unabweka bweka tu, si ndio? Sasa nitakuharibu sura yako, utoka ukanisahau kamwe.
Samahani madam. Samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza, nimekukosea. Mimi na shida na Abduli. Abduli ameniumiza sana. Mimi na matatizo na Abduli kama hivyo humo ndani. Samahani, naomba nitolee hapa nje Abduli. Mimi na shida naye leo. Nimekuja hapa kwa ajili ya Abduli. Na sio kukukwaza madam.
Kumbe una adabu, lakini mpaka upigwe itolewe pale ilipojificha. Aya, niambie, Abdul amefanya nini familia yako?
Madam, Abduli ameniulia ndugu yangu. Na hata hivyo amediriki kukimbia.
Uko kwenye nyumba ya Bwana. Sawa sawa? Kuwa na amani ya Bwana.